PS Hinga na hiyo direction imepewa.
Gavana wa kaunti ya Turkana Jeremiah Lomorukai ametangaza kuwaleta pamoja vijana na Gen Z kuandamana na kulalamikia mauaji ya wavuvi katika ziwa Turkana. Viongozi wa Turkana wamelaumu maafisa wa kulinda wanyamapori KWS kwa kuwaua wavuvi katika ziwa Turkana, hali inayozua wasiwasi katika fukwe za ziwa Turkana. Wakizungumza kwenye mazishi ya mvuvi mmoja sehemu ya Kolokol, Gavana Lomorukai alimlaumu afisa mkuu wa KWS kwa kupeana amri za kuwaua kwa wavuvi katika kipindi cha miezi miwili iliyopita. Wavuvi 18 wamedaiwa kuuawa na maafisa wa KWS huku wavuvi wengine wakiwa hawajulikani waliko. Viongozi wameitaka serikali kutekeleza haki kwa familia za walioathiriwa.
Lazima mkubwa wa KWS atupatie habari kamili. Reason ya kutuma ndege kuja kutuua ilikuwa ni juu ya nini? Because lazima tujue. There could be a reason. Kama sisi tumeraid mali ya watu, kama tumeiba nini, lazima tuambiwe ni nini hii kibaya tumefanya kama Waturkana, kama watu wa lake. Kama kuvua samaki ni jambo mbaya, tuambiwe na tutoke kwa bahari.
So it is high time we want to ask the senior warden, Kenya Wildlife Service, Sibiloi National Park, you must resign for killing our people. Resign and face the law. Not just resigning like that. You resign and face the law.
Tukitoka kule Turkana.